Zilikuwa ni siku na masiku na sasa zimebaki ni masaa machache kwenda kuanza ama kwenda kupigika moja kati ya mechi dume, mechi ya wanaume, mechi ambayo ina ushindani mkubwa. Ni mechi kwa timu zote mbili zikiweza kupigania ama zikitupa karata yake leo, kila mmoja akiweza kutaka tiketi ama kusaka tiketi kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Ni katika mechi za hatua mkondo wa kwanza katika hatua ya makundi kuelekea katika hatua inayofuata robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Leo Tanzania inakwenda kushuhudia mechi nyingine tena, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu msimu uliopita katika ardhi hii ya Tanzania na katika uwanja ule ule unakwenda kuchezeka ama inakwenda kurudiwa mechi hii hii ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo ilikuwa ni mechi katika hatua ya makundi kwenda hatua robo fainali. Leo sasa inakwenda kupigika ama wanakwenda kukutana tena kwa mara nyingine, timu zote hizi mbili zikiwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wamesalia ndani, kwa maana ya Simba Sports Club kutokea mechi iliyopita, lakini pia kwa upande wa ASEC Mimosas wakiweza baadhi ya wachezaji wao ambao waliweza kucheza mechi ya mwisho na Simba, wengi wao wapo katika ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha kina Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Yao Kouassi ambao wapo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini leo nakwenda kukutathminia ama nakwenda kukupa rekodi kuelekea kabla ya mchezo huo leo ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Walikutana mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka gani? Lakini pia nani aliongoza kwa kuweza kumtwanga mwenzake vilivyo kabla kwenda kuchezeka mechi ya leo katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa? Ni majira saa 10 kamili jioni, huku mashabiki wa Simba wakiwepo na matumaini makubwa kwa kusema kwamba wao katika hatua ya makundi ama michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, wao kwao kuingia imekuwa sio ajabu kwa sababu wao ni kama nyumbani. Lakini hizi hapa ni rekodi ambazo wanakwenda kukutana kabla ama ni rekodi ambazo wamewahi kukutana kabla mchezo wa leo, ambapo rekodi ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas mnamo mwaka 2022 walikutana kwa mara ya kwanza, ambapo ASEC Mimosas alikuwa mwenyeji katika mchezo huo, ambapo aliweza kumtonga vilivyo Simba magoli 3-0. Lakini mwaka huo huo mwaka 2022 Simba akaweza kukutana na ASEC Mimosas, huku Simba yeye akiwa mwenyeji katika mchezo huo na akaweza kumfunga ASEC Mimosas magoli 3-1. Lakini ilipofika mwaka 2003, tukirudi nyuma kidogo, ASEC Mimosas aliweza kumtwanga Simba magoli 4-3, ambapo ASEC Mimosas hapa alikuwa mwenyeji katika mchezo huo. Lakini mechi nyingine tena mwaka huo huo mwaka 2003 Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas, Simba akiwa mwenyeji katika ardhi yake ya Tanzania akaweza kumtwanga vilivyo ASEC Mimosas goli 1-0. Mechi zao hazijawahi kutoa sare na kila mtu ameshinda nyumbani kwake. Kimakaratasi mnyama na faida uwanjani wa kimakaratasi mnyama ana faida ya uwanja wake wa nyumbani kutokana na rekodi inavyosema. Kimpira lolote linaweza kutokea, lakini kubwa kwa yote, yote kwa yote, mkata mzizi wa fitina ama mhukumu na Pilato katika mchezo huo leo anakwenda kutoa matokeo, anasema ni dakika 90 ni pale saa 10 kamili jioni katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Mechi hii ya leo Simba dhidi ya ASEC Mimosas ni moja kati ya mechi ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kuona ule ushindani ama kwa vilabu vyote hivi vikiweza kusajili wachezaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ambapo Tanzania jana ilikuwa ikiwakilishwa na moja kati ya giant mwingine kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri katika michuano hiyo ama kitoka kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Young Africans, ambapo jana alienda kucheza ama alikuwa na mchezo wake na kibarua kizito kule Algeria, ambapo aliweza kupoteza kwa kufunga magoli 3-0. Tarehe 2 wao wanarudi ndani ya Benjamin Mkapa, wana kibarua kizito mbele ya mafarao wa soka la Afrika, hawa ni Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Lakini ugomvi wa yote, ugomvi wa historia, Simba na ASEC Mimosas zimekutana mara 6 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii itakuwa ni mara ya 7 kama timu hizi mbili umana, ambapo ASEC Mimosas ameonekana kutamba kwa kupata ushindi katika mechi 4, huku Simba yeye ikipata ushindi mara 2 tu, matokeo ambayo yanamaanisha kuwa sare huwa ni ngumu kupatikana pindi zinapokutana. Katika mechi hizi zote 6 zilizopita baina yao, ASEC Mimosas iliweza kufumania nyavu mara 12, wakati Simba yeye mnyama yeye akiwa amefunga mabao 9 tu. Mechi ya mwisho kwa timu zote hizi kukutana ilikuwa ni Machi 20 Mwaka 2022 ambapo Simba ilipoteza ugenini dhidi ya ASEC Mimosas kwa magoli 3-0 katika mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika uliochezwa katika uwanja wa Lamitia uliopo huko Benini. Leo nani anakwenda kuondoka na alama tatu katika na kuweza kujiweka vizuri katika kundi lao na kuweza kujiweka na alama nzuri ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika? Nasema ni pale Lupaso majira saa 10 kamili jioni, ambapo mwenyeji tena Simba anaweza kumkaribisha ASEC Mimosas, ambapo mechi hii ni leo tarehe 25 Novemba mwaka 2023, ni siku ya Jumamosi, huku hamasa zilikuwa zikifanyika kwa muda mrefu kwa mashabiki wote wa timu zote mbili, kwa maana kwa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, wao Simba waliweza kufanya unyama wao mapema kabisa katika zile hamasa ya kuelekea katika mechi hii ambayo inakwenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni. Baada ya jana kutia aibu kule Algeria, sasa wenye jukumu zito la kuhakikisha wana Simba na taifa linatoka na nyuso za furaha leo ni benchi la ufundi linaloongozwa na kaimu kocha mkuu Daniel Cadena na msaidizi wake Selemani Matola, wengi kumuita Verane, moja kati ya mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, pamoja na wachezaji wa timu hiyo wa kukipigania ivune pointi tatu muhimu katika uwanja wake nyumbani. Mashabiki wa Simba wanaitakia kila la heri timu yao katika mechi hii ya leo ambayo inakuanza majira saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Lakini pia ikumbuke kuwa siku ya jana kocha mpya ameweza kutambulishwa hapo jana katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambaye ni raia huyu ambaye anaitwa Abdelhak Benchikha, ambaye ni rasmi ni kocha mkuu, head coach wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye amekuja kuchukua kijiti ama kukaimu nafasi aliyekuwa kocha mkuu Mbrazili Robertinho Oliveira ambaye aliweza kuondoka ni takriban siku chache zimepita mara baada ya kuweza kupoteza mechi mbili, kwa maana mechi ya kwanza ilikuwa ni kana mechi ya Kariakoo Derby Simba na Yanga. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo matumaini yalikuwa ni makubwa kwa wenyeji ambao waliweza kupoteza mbele ya wageni wao Young Africans kwa kufunga magoli 5-1. Lakini baada ya hapo Simba wakaendelea tena kwenda wakawa na matumaini katika mechi inayofuata ni katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Namungo Football Club wakijiita ni wauaji wa Kusini Southern Killers, ambapo mechi hii ilimalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dimba la Uhuru, hapo zamani likiitwa ni shamba la bibi. Mashabiki wa Simba baada ya hapo walikuwa hawana furaha, lakini katika mechi hii ya leo wamekuwa na matumaini makubwa kutokana na kile ambacho wamekuwa wakifanya kila mwaka katika hatua ya makundi, na wakisema wao kuingia hatua ya makundi kwenye robo finali ni jambo la kawaida. Je, ni jambo la kawaida? Tunasema ni mpaka pale itakapotimu majira saa 10 kamili jioni katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, na dakika 90 ndizo ambazo zitakazotupa ama zikatoa matokeo nane na kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi hii ya leo. Mimi ni mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa Mashishi TV Official Mutra Msemaji kule Instagram, nenda na pachikoja moja hilo la Official Mutra Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.